Leo 255 Football tumeona tuje na stori ya nyota anayehusishwa kutua katika klabu ya Simba katika dirisha dogo. Nyota huyu ni Kwame Opoku ambaye kwa sasa anatumikia mkopo wake katika klabu ya Najran Sports Club. Kupitia stori hii utaweza kujua chimbuko la nyota huyu, nani alimsimamia katika maisha yake ya soka pamoja na mambo kadhaa ikiwemo uduni wa maisha aliyopitia. Ila kabla sijaendelea, ningeomba kwa sana wewe mgeni kwenye chaneli yetu ufanye kusubscribe ili usipitwe na mambo haya. Kwame Opoku amezaliwa katika jiji la Kumasi ambalo ni jiji la pili kwa ukubwa nyuma ya Accra, Ghana. Opoku maisha yake kwa asilimia kubwa ameishi katika mji wa Twifo Praso, mji mdogo uliopo katikati ya nchi ya Ghana. Maisha ya nyota huyo yalianza pale ambapo bwana mmoja ajulikanaye kama Akwesi Boy Binei au kwa jina maarufu alikuwa akiitwa Arrested, likiwa ndio jina alilotambulika nalo zaidi. Bwana huyu mwenye kipato cha wastani alikuwa wa kwanza kuona kipaji kutoka kwa nyota huyo, na hivyo bwana Akwesi akaamua kuchukua jukumu la kumlea na kuwekeza kwenye kipaji cha nyota huyo. Akwesi alimpeleka Opoku katika kituo cha soka kinachotambulika chenye walimu bora wanaojua vyema kufundisha soka kinachopatikana Cape Coast na kumpigania kwa kumshauri apambane, kwani wote wametoka kwenye kijiji kimoja cha Twifo Nyanasi, hivyo asiruhusu kelele za wengine kuharibu ndoto zake za ndani. Mwalimu aliyempokea Kwame Opoku anajulikana kama Steve Jobs. Bwana Akwesi ambaye baadaye alikuja kuwa meneja wake, licha ya uwezo wake mdogo wa kifedha, ila hakukata tamaa kabisa juu ya Kwame Opoku, akiamini juu ya uwezo wa nyota huyo. Akwesi mara kadhaa alipohojiwa alisema kubadili maisha ya mtu haihitaji kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha au kuwa mkamilifu, bali unahitaji moyo na utu na kujitoa. Na ndio maana kwa dhati ya moyo wangu nimeamua kumsaidia Opoku aweze kufikia malengo yake. Mr. Akwesi hakuwa mtu maarufu au mwenye wadhifa katika mji wa Twifo Praso, ila alikuwa mtu mwenye kujali. Kabla ya Akwesi kuamua kumsimamia, watu wengi waliokuwa wakiishi katika mji wa Twifo Praso hawakuona chochote kwa Kwame Opoku ambaye alikuwa na maisha ya chini sana kutokana na uwezo mdogo wa kifedha uliokuwa ukiikumba familia yake. Na hivyo matajiri wengi waliokuwa katikati ya mji huo, hasa wale wafanyabiashara wakubwa, waliamua kuwekeza pesa zao kwenye mambo yasiyofaa kama pombe, mabinti pamoja na kamari. Katika kundi la watu waliokuzwa naye ambao pia walikuwa na kipaji kikubwa cha soka, walijikuta wakishindwa kuendelea kutokana na matumizi ya vileo pamoja na madawa, na wengine kuishia kuwa vibaka na kwenda kuozea gerezani. Kwa Kwame ilikuwa jambo la kushangaza, kwani aliweza kujitoa na kujinyima, akiachana na mambo yote yasiyofaa na kujikita katika kukuza kipaji chake pamoja na kusikiliza ushauri wa mlezi wake ambaye ni Bwana Akwesi Binei, aliyemsihi sana kutoingia kwenye makundi yasiyofaa na kujikita zaidi katika soka. Ukiwa na jitihada na kujituma pamoja na kujitambua katika kila kitu, utakuwa sawa, kwani Opoku alipojiunga na Nkoranza Warriors tu ilikuwa kama njia yake ya kutokea baada ya msimu wake wa kwanza tu kufunga mabao 10 katika michezo 8. Na ndipo Asante Kotoko akaamua kumsajili, ambapo pia ilikuwa njia tu baada ya kuonyesha uwezo mkubwa sana na kufanikiwa kufunga mabao 9 na mabao 3 katika maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya, yani pre-season. Kitu usichokijua ni kwamba Opoku alisajiliwa kama mbadala wa Yacouba Songne ambaye anaitumikia klabu ya Yanga kwa sasa. Yakuba alishindwa kuendelea na Asante Kotoko kutokana na kudai kiasi kikubwa cha fedha, jambo ambalo Asante Kotoko hawakukubaliana nalo na hivyo kuamua kuvunja mkataba naye. Licha ya kwamba nyota huyu ni mwanasoka maarufu katika mji wa Twifo Praso na Ghana kwa ujumla, ila pia ni msomi aliyehitimu elimu ya juu katika kituo cha elimu kijulikanayo kama Great Twipas, ambapo alifuzu vyema mtihani wa Umoja wa Nchi za Magharibi, West Africa Senior School Certificate Examination, na hivyo kupelekea ndugu pamoja na marafiki zake wengi kumshawishi nyota huyo asomee masuala ya afya na kumtaka atoe kabisa fikra za kuwa mchezaji soka. Ila Opoku alisimamia msimamo wake. Uhamisho wake kutoka Asante Kotoko kwenda katika klabu ya USM Alger ulimfanya Opoku aage umaskini rasmi, kwani aliweza kuingiza kiasi kikubwa cha pesa kwa kusaini tu mkataba wa miamba hiyo na kulipwa dola 17,000 kila mwezi, sawa na milioni 39 kwa mwezi, na hivyo kubadili kabisa maisha yake kwa ujumla.
Kupitia dili hilo, Bwana Akwesi Biney ambaye ndiye mlezi wake na wakala wake alinufaika pia akiingiziwa kiasi cha dola 50,000, zaidi ya milioni 115 kwa pesa za Kitanzania, na hivyo imani yake kwa nyota huyo ilikuwa na maana na uwekezaji wake alioufanya kuanza kuzaa matunda. Bila shaka umepata picha halisi ya maisha ya soka ya nyota huyu. Kama ni ndio, niachie maoni yako juu ya hilo. Pia naendelea kukusisitiza usiache kusubscribe video zetu na kulike pia. Asante.